Urusi inadai kupata ushindi katika makabiliano makali ya kupigania udhibiti wa mji wa Mariupol nchini Ukraine baada ya vita vilivyodumu karibu miezi miwili sasa. Rais Putin alionekana kumpongeza waziri wake wa ulinzi Sergei Shoigu kwa kufanikiwa kuudhibiti mji wa Mariupol. Rais Putin pia aliagiza jeshi kufunga kongano la viwanda la Azovstal ikiwa ni ngome ya mwisho ya uhimili kwa Ukraine katika mji huo. Meya wa Mariupol amekanusha vikali madai hayo ya Urusi. Vadim Boychenko amesema mji huo bado unamilikiwa na Ukraine licha ya taarifa zingine zinazosemwa kuhusu na kueleza kuwa takriban kati ya raia 300 hadi 1000 bado wamekwama kwenye kiwanda cha chuma pamoja na wanajeshi. Kumekuwa na wito kwa Urusi kuruhusu kufunguliwa kwa ushoroba usalama ili kuwawezesha raia kuondoka mji huo. Baadhi wamefanikiwa kuondoka, lakini idadi ni kidogo kuliko ilivyotarajiwa.
Это тот случай, когда мы должны думать, то есть мы всегда должны но в данном случае тем более, о сохранении жизни и здоровья наших солдат и офицеров.
Kwenye hali hii tunatakiwa kufikiria kuhusu uhai na afya ya wanajeshi na maafisa wetu. Hakuna haja ya kupanda magofu na kupita chini ya maeneo ya viwanda.
Не нужно лезть в эти катакомбы и ползать
Zibeni eneo hilo la viwanda ili hata nzi asiweze kuingia ndani wala kutoka nje.
под землей объектам. Заблокируйте эту промышленную зону так, чтобы муха не пролетела.
Wakati vita vikiendelea nchini Ukraine, eneo la zamani la nguvu za nyuklia la Chernobyl lilidhibitiwa na vikosi vya wanajeshi wa Urusi, lakini sasa limo mikononi mwa wanajeshi wa Ukraine. Kulikuwa na wasiwasi huenda kinu hicho kiliharibiwa wakati wa vita. Mwandishi wa BBC alikuwa ni miongoni mwa waandishi wa kwanza kufika katika eneo hilo kaskazini mwa mji wa Kiev mara tu baada ya wanajeshi wa Urusi kuondoka. Fatma Abdullah ana maelezo zaidi.
Ni hivi punde tu barabara ya kuelekea Chernobyl imefunguliwa tena. Daraja iliyokuwa ikielekea hapo liliharibiwa ili kuwazuia wanajeshi wa Urusi kusonga mbele. Hili ni eneo la mkasa mbaya zaidi wa nyuklia kuwahi kutokea duniani na lilikuwa kati ya maeneo ya kwanza ya Ukraine kutekwa na Urusi. Afisa mmoja aliyetambulika kama Petro anaelezea kwamba wanajeshi wa Urusi waliwazingira kwa vifaru na kulikuwa na ndege za angani. Majeshi ya Urusi yalivunja na kuingia katika vyumba vya kusimamia na kudhibiti vituo. Walikata umeme kwa siku kadhaa, jambo lililokuwa kama tishio kubwa kwa watu wa Ukraine.
Tunahifadhi uchafu unaotokana na nuklia. Kama tungelipoteza umeme, ingelikuwa janga kubwa. Miale ya nuklia ingeliweza kutoka. Sikuhofia maisha yangu, lakini niliogopa kuhusu kile kingeliweza kufanyika kama nisingelikuwa hapa.
It's not possible for us to go any further because but if you walk down here in that direction, it's an area of very high levels of contamination known as the Red Forest.
Mwandishi wa BBC Yogita Limaye anaelezea kwamba wasingeliweza kusonga mbele zaidi, kwani huenda ingekuwa ni hatari mno. Lakini anaelezea kwamba kusonga mbele zaidi ni eneo lenye sumu kali ya nyuklia linalofahamika kama Red Forest, yaani msitu mwekundu.
And drone videos now come out, which officials here have seen, and they've confirmed to us that Russian soldiers not only built trenches there, but they appear to have stayed there as well.
Video zilizopigwa na ndege zisizokuwa na rubani ambazo maafisa wameziona zinathibitisha kwamba sio tu wanajeshi wa Urusi walichimba mahandaki huko, lakini pia walikaa hapo. Huu ni ushahidi kwamba wanaelewa machache mno kuhusiana na usalama katika masuala ya nyuklia. Wanajeshi walijiachilia katika hatari ya mionzi ya kiwango cha juu, Ukraine inaelezea. Rais wa zamani wa Ukraine Petro Poroshenko alilitembelea eneo la Chernobyl na kutoa onyo kwa dunia.
Are we sure that tomorrow Russian troops cannot appear here?
Je, tuna uhakika kwamba kesho wanajeshi wa Urusi hawatajitokeza hapa?
My answer would be no. Putin is completely unpredictable.
Jibu langu ni la.
And
Putin kabisa hatabiriki, na moshi wa nyuklia unaweza kufika mashariki mwa Ulaya, katikati mwa Ulaya na hata Uingereza.
the nuclear smoke can reach Eastern Europe, Central Europe, and even Great Britain.
Kwa sasa kuna ahueni hapa, lakini pia kuna hali ya wasiwasi, kwani tishio haliko mbali, ni kama maili 10 tu kutoka mpakani. Fatma Abdallah, BBC.